Nchi hii kila mtu sasa anataka SGR kwa sababu SGR sasa imekuwa ni mwokozi mkubwa, hasa ukiangalia usafiri wa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Zamani watu walikuwa wanatumia masaa 9 mpaka masaa 10, leo hii tunatumia masaa 3 mpaka masaa 3.5, inategemea treni gani umechukua. Sasa kila mtu sasa anataka twende huko. Ukaenda Mbeya kule Tazara wanataka nao ibadilishwe iwe SGR. Hapa unataka train. Lakini kwa ufupi tu, mradi huu wa ujenzi wa reli kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay wenye urefu wa kilomita kama 1000 ni mradi ambao sisi kwetu ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu utaifungua bandari ya Mtwara. Serikali tumeshakamilisha kila kitu, tumeshafanya feasibility study. Kazi tulionayo sasa ni kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga mradi huu. Huu mradi ni mkubwa. Lazima kunahitajika fedha nyingi, bilioni za dola. At least tunazungumzia chini ya bilioni 5, bilioni 4, bilioni 5. Sijui exactly figure ni ngapi, lakini nafikiri itakuwa kwenye range hiyo. Sasa lazima hiyo pesa tufanye mpango mzuri tuweze kuitafuta ili kazi ianze. Na Mheshimiwa Rais ametuelekeza mara nyingi kwamba tuweze kutafuta hela ili kazi hiyo ianze. Naamini tutaanza kwenye vipande. Huu mradi wa kilomita 1000 huwezi kwenda kujenga wote overnight. Hata Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza tumeanza kwa lot 1. Dar es Salaam Morogoro, tukaja Morogoro Makutupora, alafu tunaendelea. Na hapa tutaanza kwa phases, naweza kugawa pengine vipande vitatu vinne, alafu kazi iendelee. Lakini serikali ina nia thabiti ya kujenga huu mradi kwa sababu mradi huu utakuwa ukombozi kwanza kwa bandari yetu ya Mtwara. Utafungua bandari, pia utafungua mikoa ya huku yote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba uchumi unabadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa vile hili tunalijua na tumeliweka kipaumbele na tunaenda kulifanyia kazi. Naamini tu hivi karibuni tutaona tunalitekeleza namna gani.